Mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu, na leo nataka niwaonyeshe namna ambavyo huwa naandaa vegetable yangu, namna ambavyo huwa naandaa mboga yangu ya majani, kwa sababu najaribu kupunguza weight. Kwa hiyo watu wengi huwa wana lose appetite kula mboga kama broccoli kwa sababu haina ladha, ukichemsha tu ukala kwa kweli inaboa. Kwa hiyo unajaribu kutafuta namna mbalimbali za kuweza kudecorate ile mboga ikakufanya upate appetite ya kula kama broccoli au mboga nyingine yote majani au yoyote. Lengo ni kutaka kuavoid kidogo wanga, Nakula wanga at least mara moja kwa siku, na jioni nakula tu vegetables. Inaweza kuwa broccoli, inaweza kuwa mboga nyingine yoyote ile, lakini nakuwa naipika kwa namna fulani ambayo itanipa appetite. Kwa hiyo leo nataka nionyeshe namna moja ambavyo huwa napika broccoli yangu au mboga nyingine yoyote ya majani ili niweze kupata appetite. Sawa, kwa hiyo nitaonyesha vitu ambavyo navitumia. Kwanza kabisa kuna vitunguu kama kawaida, vitunguu maji, kuna vitunguu saumu, kuna hii ni sausage, lakini ni sausage ya kuku. Kuna broccoli kama kawaida, alafu kuna chungwa na kuna mafuta. Sawa. Chungwa, wengi watajiuliza natumiaje chungwa katika mboga ya majani, na hiyo ndo inayoleta hasa tofauti na ladha, na ndo inayofanya nipate appetite ya kula mboga mboga, hasa wakati wa jioni ambapo sitaki kula wanga. Basi karibuni mkaone jinsi ambavyo ninavyotayarisha. Nilisahau, lakini pia kuna chumvi, alafu kuna pepe, kuna hii ni pilipili manga, alafu kuna. Basi kama kawaida tunaanza na kukaanga vitunguu vyetu, vitunguu maji, lakini hautaacha mpaka viwe vya brown, hapana. Utavikaanga kaanga vidogo, vikianza kuiva nitatia vitunguu swaumu. Natia vitunguu swaumu vyangu, sawa, ili na vyenyewe viive. Taendelea kukaanga, na hivi vitunguu swaumu nilikuwa nimevichop, nimevikatakata, sijavisaga kwa sababu nataka nipate ile ladha wakati nakula. Kwa hiyo broccoli yangu naendelea kukaanga, napunguza moto kwa sababu hizi sitaki zibabuke. Punguza moto kabisa. Tatia chumvi kidogo kidogo, napenda pilipili iwe kali kiasi, pilipili manga kidogo. Inaelekea kama kuivaiva, nitatia sausage zangu. Hizi hazichukui muda sana kuiva. Na hapo nimepunguza sana moto wangu. Kamua juisi yangu ya chungwa pembeni, nimetoa vipeke. Kwa hiyo nakuja naileta ile juisi ya chungwa. Na hii ndo ambayo italeta utamu halisi kwenye hii mboga yangu. Itakuwa tamu kabisa kwa sababu ile sukari sukari ya kwenye chungwa, uchachu uchachu pamoja na chumvi vikichanganyika, hiyo ndo raha itakayokuwepo. Ongeza juisi yangu. Sitaweka makapi, nitaweka tu juisi ya chungwa ambayo ni fresh, nimekamua kutoka kwenye chungwa fresh kabisa, nimetoa vipeke tu. Kwa hiyo ile juisi ya chungwa ile ndio itakayofanya chakula kiwe na ladha tamu sana, kwa sababu kuna ile ladha ya sukari ya chungwa, kuna ladha ya uchachu uchachu, lakini pia kumbuka hii mboga ina chumvi.
Kwa hiyo ukichanganya always, ukichanganya chumvi na sukari huwaga unapata ladha moja tamu sana, na ndio maana hata keki huwa wanaweka chumvi, kwa sababu chumvi ndio itakayoleta ladha ya sukari. Na kwenye kitu chenye sukari unatia chumvi, na cha chumvi unatia sukari, vice versa. Hivi vitu viwili vinategemeana sana katika kuleta ladha ya chakula, na ndio maana vyakula vingi vya ki-Asia, vya Kijapani, vya Ki-Thailand, vya Kichina wanatumia sana sukari katika vyakula vyao, sukari na chumvi, sukari na chumvi. Na ndio maana watu wanapenda vyakula vile kwa sababu vimechanganywa. Lakini mimi baada ya kutumia sukari nimetumia juisi ya chungwa, kwa sababu hata hivyo najaribu kupunguza matumizi ya sukari. Kwa hiyo nimetumia juisi ya chungwa ili kuleta ladha halisi. Jaribu hii nyumbani kwako, pika mboga yoyote ile, hata iwe nyama iwe nini. Ukipika ukishaunga pale mwishoni, jaribu kumiminia juisi ya chungwa, lakini hakikisha hilo chungwa liwe tamu, sio yale machachu yenye ugwadu, yale hayafai. Kwa hiyo jaribu kabisa chungwa lako liwe tamu. Weka hii juisi kwenye nani, hata ikiwa nyama, mboga yoyote, nakupa challenge, jaribu afu utakuja kuleta mrejesho. Inakuwa tamu tamu balaa. Nadhani watoto siku watakuuliza. Kama unavyoona msosi wetu uko tayari, basi na hiyo ndo vegetable mix yangu ambayo nimetia juisi ya chungwa. Kwa hiyo ina ladha nzuri, sukari, chachu kidogo na chumvi na viungo pilipili. Basi mambo safi kabisa. Asanteni kwa kusikiliza. Basi jaribu na wewe nyumbani, kumbuka ladha nzuri. Please endelea kusubscribe, like na share. Asante, nawapenda sana. Bye bye.